Mtazamaji, nipo Hamburg hapa na miongoni mwa mambo yaliyotuleta hapa ni kuzungumza Kiswahili, na unawaona hapa hatujakutana hata mara moja, ndio siku ya kwanza leo. Nataka mimi niwe kama wewe, watajitambulisha alafu tutazungumza Kiswahili ili ujue Ulaya sasa watu wanazungumza Kiswahili katika kiwango kikubwa. Hebu jitambulishe.
Sawa, asante sana. Naitwa Anna Zander, natoka Bremen. Bremen kuna kijiwe cha Kiswahili na kila mwezi tunakutana kuongea Kiswahili pamoja. Na ninashukuru kuwa hapa chuoni na kuwaona watu wengi wa Swahili na nashukuru tu.
Ni chuo kikuu cha Hamburg, msikilizaji hapa. Ana kwao Bremen wana kijiwe kinaitwa hivyo hivyo kijiwe, Ana, sio?
Kijiwe cha Kiswahili.
Kila mwezi wanakutana mara moja, wanazungumza Kiswahili. Sasa hawa ni wachache miongoni mwa wengi ambao wanazungumza Kiswahili. Bwana mkubwa, jitambulishe.
Ninaitwa Axel, ninakuja karibu na Bremen, kutoka Syke, mji mdogo karibu na Bremen. Nilianza kujifunza Kiswahili miaka 10, labda miaka 10 iliyopita
Na jitambulishe.
kidogo.
Nashukuru. Unashika mic.
Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Thurid Anna Beling na naishi hapa Hamburg na vile vile natoka Hamburg. Mimi ni mwanafunzi vile vile wa Kiswahili lakini sio mwanafunzi wa chuo. Mimi nimejifunza kama mzee Axel alivyosema miaka 10 iliyopita nilivyoenda Tanzania kwa mara ya kwanza baada ya kumaliza shule ya sekondari form 6 ama form 4. Na tangu kipindi kile nimependa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo nimejitahidi nisisahau Kiswahili. Kwa hiyo na mara kwa mara nakutana na wabongo ambao wanaishi huku ili nisisahau Kiswahili.
Wewe Kiswahili chako umejifunza mtaani?
Ningesema mtaani, na kwa watoto na vijana. Yaani kila mtu ananiuliza lugha inajifunza vipi haraka namna hiyo, mimi nawaambia watoto na vijana kwa sababu hawachoki kukuongelesha na hawachoki kuongea na hata hawajali uelewe usielewe, wanakuongelesha tu ili yani mpaka ujue.
Umewahi kuishi Tanzania
Mimi Mzanzibari, si unaona? Nimeishi Zanzibar Fuoni mambo sasa.
kwa muda gani?
Nimeishi mwaka mmoja lakini nikarudi kila mwaka kwa sababu nilitaka kuona familia yangu na nimekaa, nimefanya kazi, nimefanya voluntary service kama wewe labda. Na ya, lakini muda mrefu sasa sijaenda Tanzania, nategemea kurudi mwakani.
Mzee Axel, wewe ushaishi Afrika Mashariki?
Nimesafiri Kenya tu.
Msikilizaji, mzee Axel yeye hajawahi kuishi Tanzania, amekwenda Kenya, lakini ni miongoni mwa watu wanaojumuisha kijiwe bila shaka na Ana. Sasa Kiswahili wewe unapoishi Ujerumani hapa sasa, mbali ya kukutana wa Afrika, Waswahili wa Tanzania, wazungumzaji Kiswahili kutoka mataifa ya Afrika Mashariki, unakitumiaje hapa?
Mimi yani nisemeje labda yani kukitumia yani ikitokea
Unazungumza wapi Kiswahili?
yani fursa ikitokea na napewa kazi kutafsiria. Nimeshafanya kazi na watu walioandaa maigizo na nikawasaidia kutafsiria, na vile vile ili nisisahau Kiswahili na naangalia vipindi vya DW kwa Kiswahili na vile vile kuna na vile vile ya BBC. Kwa hiyo yeah, ndo hivyo. Na kuna Watanzania yani Watanzania ambao wako Tanzania, si mambo ya WhatsApp, mambo ya Telegram yapo. Kwa hiyo yani hamna kutowasiliana, yani lazima uwasiliane kila siku.
Msikilizaji, mtazamaji unanitazama sasa hivi, tulikuwa tunazungumza Kiswahili na Waswahili hawa kutoka hapa Ujerumani, Hamburg. Tunaweza kuzungumza mengi, lakini nahisi sasa hivi ni wakati wa kula jamani. Waswahili kwanza wanakula kwanza, alafu mazungumzo baadaye.
Lazima.
Mna lolote la kueleza wanaowatazama zaidi?
Mimi nawakaribisha watu wote ambao wanapenda kuongea Kiswahili kwenye kijiwe cha Bremen.
Bremen.
Sisi mwalimu wetu Vivian ni mwalimu mzuri na tunawasiliana sana na BAKITA pia kutoka Tanzania na ya, tunashukuru kama wanafunzi wengi zaidi wakija kwenye kijiwe.
Nashukuru sana, asanteni kwa kushiriki.